Katika mwendelezo wetu wa kutembelea mkoa mzima wa Dar es Salaam, tumeamua kama jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja, sekretari yetu ya mkoa ikiongozwa na mimi mwenyewe kama mwenyekiti, kuhakikisha wafanyabiashara wote tunakuwa kitu kimoja kwenye swala la kuchangia serikali yetu, ili kwamba tuweze kulipa kodi ndogo, lakini tuilipe kwa wingi. Tunahakikisha kila mfanyabiashara awe na leseni, awe na tini, lakini afanye makadirio ya kodi, na akifanya makadirio hayo akaende kuyalipa. Na kwa maana hiyo tunaenda kuzindua hapa Temeke pia balozi za wafanyabiashara kwenye mitaa yote ya Temeke, na hiyo tumekusudia kuifanya, na siku ya uzinduzi tutakaribisha viongozi wa kiserikali na viongozi wa maeneo. Bahati nzuri leo tulikuwa pia na mkuu wa wilaya Mapunda, ametupa ushirikiano mzuri, mkurugenzi alikuwepo, maafisa biashara walikuwepo, na mwendelezo huu tukitoka hapa tunaelekea Tandika. Kwa hiyo tunawaasa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, Temeke na maeneo mengine ambayo tayari tumeshapitia waendeleze makubaliano yetu ya kuweza kushirikiana na serikali katika kuinua wigo wa kodi. Kama unavyoelewa, tax base yetu bado ni ndogo. Tunataka tuinue wigo wa tax base ili kwamba watu wengi waingie kwenye tax base, na kwa ukubwa wetu tukilipa kodi nyingi, dhana yetu ya kupunguza kodi na viwango vya tax kuwa rate ndogo vitakuwa vimesikika na serikali. Kama unavyojua mwandishi wa habari, kila siku narudia kusema tax base ya Tanzania bado ni ndogo ya kikodi ukilinganisha na nchi ambazo zinazozunguka kama Kenya. Na tolaga mifano ya Kenya na South Africa ambazo tax base zake ziko juu. Na kwa mantiki hiyo tunahitaji tax base yetu iongezeke kwa sababu idadi yetu ya population ya Tanzania ni kubwa mno kulinganisha na nchi ambazo tax base zao ziko juu na population yao iko chini. Kwa kusema haya, ninawashukuru wafanyabiashara wa Temeke kwa ushirikiano mkubwa waliotuonesha na ahadi yao waliotuonesha kushirikiana na serikali katika kujenga nchi yetu.
Kwa jina naitwa Riziki Gaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekuwepo hapa Temeke kwa ziara ya kuwafikia wafanyabiashara. Kama tulivyoahidi, tutatembea mkoa mzima wa Dar es Salaam na wiki ijayo tunategemea kuwepo pale Tandika. Na nashukuru viongozi wa serikali leo ambao tulikuwa tumeambatana nao hapa, kwa maana ya mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, kutatua matatizo ambayo yalikuwa yanawapata watu wa Temeke, kwa sababu sisi tunaamini kwamba unapofanya biashara haupaswi kuwa na matatizo, kwa sababu tunatambua kwamba unapofanya biashara alafu kwa na matatizo, manake hata biashara inashindwa kuendelea. Kulikuwa kuna wenzetu ambao wanafanya biashara ya magari katika eneo la Temeke, walikuwa wanateswa na parking. Gari linavyoingia kutoka mikoa mbalimbali, linavyoingia kutoka bandari, linavyoleta mizigo katika soko hili la Temeke, walikuwa wanachajiwa gharama za kulipa. Kwa hiyo mkurugenzi amesema hizo gharama za parking kwa magari makubwa ya biashara yanaondolewa kwa yale magari ambayo kimsingi kampuni husika inakuwa inamiliki magari hayo. Lakini kulikuwa kuna long parking kwenye magari ambayo yanaleta bidhaa katika hili soko la Temeke. Mkurugenzi amesema hilo analiondoa kwa sababu anatambua ili soko hili biashara ziweze kufanyika lazima kuwe kuna maegesho ya magari, kila duka liweze kushusha bidhaa wakati gari linakuja kupaki ili kuweza kuleta hizo bidhaa. Kwa hiyo hilo nalo pia tunashukuru. Lakini kulikuwa kuna usumbufu wa magari kubeba bidhaa ambazo uzito wake unazidi. Mkurugenzi wa upande wa Temeke amesema hilo kwa upande wa Temeke halitakuwepo, kwa maana hakuna mfanyabiashara atakayetozwa juu ya kuzidisha uzito katika gari. Sisi kama jumuiya tunaona hayo ni mafanikio makubwa kwamba wafanyabiashara wetu sasa wa Temeke watafanya biashara kwa uhuru mkubwa. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mkoa wa kodi Temeke tunaondosha matatizo ya biashara na tunapata walipa kodi kwa wingi na tunakuwa ni kivutio kwa watu ambao wanafanya biashara huku Temeke. Na sisi kama jumuiya tutaendelea kuwaunganisha wafanyabiashara, na jumuiya yetu ni daraja kati ya wafanyabiashara pamoja na serikali, kwa sababu tunatambua hakuna mfanyabiashara mmoja mmoja anaweza akajisemea kwa wenyewe kwa serikali. Na sisi kama jumuiya tumebeba dhamana hiyo ili kuhakikisha kwamba walipa kodi wetu na wafanyabiashara wanapata huduma kwa serikali na kile kinacholipwa kinarudi kuwahudumia na wenyewe waweze kufurahi kupata wawekezaji Temeke. Kwa sababu moja kati ya maoni ya sisi wafanyabiashara au slogan yetu ni kwamba tunahitaji kupata walipa kodi wakubwa ambao watapatikanika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwezekana pia hata wakipatikanika Temeke. Kwa hiyo leo mkutano ulifana.
Ulikuwa una watu wengi na tunawasa wafanyabiashara wanaposikia hii mikutano waje walete kero zao ili masuala yao ambayo yanawatesa kwenye masuala ya biashara ili yaweze kupatiwa ufumbuzi, kama mkutano wa leo ulivyoweza kuwepo hapa Temeke, na wafanyabiashara kimsingi wamehudhuria na tunashukuru, waendelee kutufuatilia.
Naitwa Godfrey Mtei, ni mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara wilaya ya Kinondoni. Leo ilikuwa ni ziara yetu ya pili ya viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, umeamua kushirikiana na mamlaka za serikali kwa ajili ya kutatua kero mbalimbali za wafanyabiashara. Na kwa bahati nzuri leo mkutano ulikuwa ni Temeke, na Temeke ulikuwa ni mkutano mzito kwa sababu tumepata ugeni mzito kutoka idara za serikali. Tulikuwa na mgeni rasmi mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya ya Temeke alikuwepo, tulikuwa na meneja wa kodi wa TRA, afisa biashara na wengine. Na sisi jumuiya ya wafanyabiashara sasa hivi na serikali ni kama tunacheza timu moja. Yaani tumeamua kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuondoa kero za wafanyabiashara. Na leo zimeibuka kero nyingi na zimeshughulikiwa na majibu yamepatikana hapa hapa. Lakini pia tumetoa ushauri wa jinsi ya kukusanya kodi ya mabango. Unajua kuna kodi za ushuru wa mabango, mabango yenye kuadresi biashara zetu katika maduka yetu, katika biashara zetu. Kwa hiyo tumeshauri zile kodi waweke kiwango kidogo ili serikali iweze kukusanya kwa wingi. Kodi ikiwa kubwa makusanyo yanakuwa madogo, lakini kodi ikiwa kwa uchache serikali itakusanya kwa wingi. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru, lakini pia ni utamaduni mzuri ambao tunahitaji kupongeza jinsi ambavyo viongozi wetu wa serikali wa ngazi ya wilaya wameshuka chini kuja kusikiliza kero. Unajua ukiwa huku mtaani masikio yanasikiliza zaidi na kero unazipokea kwa zaidi kuliko ukiwa ofisini. Kwa hiyo tumeshukuru na tumepongeza.
Kwa majina yangu ninaitwa Pendo Lucas, ni mfanyabiashara. Ninashukuru kwa ajili ya mkutano huu wa wafanyabiashara ambao mwenyekiti na kamati yake wameamua kuleta katika manispaa zote za Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu kuna kero zetu mbalimbali ambazo tumeona zimeanza kutatuliwa kama kero za ushushaji na upakiaji na kero mbalimbali za kodi kama TRA. Tunashukuru Mungu kupitia jumuiya ya wafanyabiashara wameweza kutuongelea na kodi mbalimbali zimewekwa flat rate, lakini kodi ambazo zinalipika. Rai yangu ni kwamba wafanyabiashara ambao hawajajiunga na hii jumuiya ya wafanyabiashara waweze kujiunga na jumuiya ya wafanyabiashara ili tuweze kutatuliwa matatizo yetu, kwa sababu unapokuwa na kero yako ukiifikisha kwenye jumuiya inakuwa ni rahisi kutatuliwa. Nawashukuru sana wilaya ya Temeke kwa jinsi walivyotupokea vizuri, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na afisa biashara. Lakini nawashukuru wafanyabiashara wote ambao tumejitokeza kwa wingi leo katika mkutano wetu wa wafanyabiashara.